473 na makampuni 72 yamesajiliwa kwa kipindi cha miezi 3 kufuatia kampeni mkoa kwa mkoa inayoendeshwa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA inayoendelea kwa sasa. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu meneja miliki bunifu wa BRELA Loy Mhando ameyasema hayo mkoani Rukwa wakati akielezea mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi ambacho amekuwa katika zoezi hilo la kutoa elimu na kuhamasisha wafanyabiashara kusajili biashara na kurasimisha biashara zao. Amesema katika mikoa ambayo ameshapita na kutoa elimu, mwamko umekuwa mkubwa na wataendelea na zoezi hilo kwa nchi nzima.
Tumeweza kusajili jumla ya majina ya biashara 423 na jumla ya makampuni 72. Kwa vinginevyo hawa watu ambao wamesajili wakati tulipotembelea mikoa hii walitakiwa hasa usajili wa makampuni watembelee ofisi za BRELA ambazo ziko Dar es Salaam, lakini kwa kuwasogezea huduma karibu wameweza kutumia fursa hii muhimu ya kufanya usajili wa papo kwa papo, lakini pia wameweza kuelewa huduma ambazo zinatolewa na BRELA.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Rukwa Bwana Dickson Nzandu amesema wakati wa kufanya biashara bila kutambulika haupo, hivyo ni jukumu la wafanyabiashara kurasimisha biashara zao ili ziweze kutambulika na mamlaka husika, na kuwaomba wafanyabiashara hao kutumia fursa hiyo walioipata kikamilifu.
Na ili uweze kuwa katika mfumo rasmi, mojawapo ni pamoja na kusajili biashara yako. Lakini la pili, tunataka kuona kwamba wafanyabiashara wetu wanakuwa katika mfumo ambao utaiwezesha pia serikali kupata mapato.
Na mmoja wa wafanyabiashara hao mkoani humo Bwana Christopher Mtawa amesema wao wakiwa wadau wakubwa wamepokea mafunzo hayo na wanashukuru ujio wa BRELA katika mkoa wa Rukwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.